Muulize kama anataka kabla ya kumpa tendo. Hii ndio dawa sasa ya wale wanawake wanaosema mimi nina wiki sija sex na mume wangu, nina wiki sijashiriki tendo la ndoa na mume wangu. Hii ndio dawa ya wanaume. Wanaume wakati mwingine hawashiriki tendo la ndoa kwa kuona watawajibika sana pale juu, ama kwa kuona watashindwa kuridhisha kwa sababu hawana hiyo mood ya kufanya hilo tendo. Lakini ukimuuliza kama anataka hiyo huduma, maana yake utajiweka wa nyuma kwanza na kumpa hiki kipaumbele, kwamba unamuonyesha kimikakati kwamba mimi sina haja ya kuridhika mume wangu, ila nina haja ya kukuridhisha wewe. Kwa muulize, mume wangu vipi, unahitaji huduma leo? Mume wangu vipi, unahitaji nikuridhishe leo? Mume wangu vipi, unahitaji ukojoe? Mume wangu unahitaji kufika? Yaani jifanye kama sio shida zako, ila unahitaji kumfanya yeye relax. Nataka nikupeni siri, wanaume hatupendi kufikisha wanawake kileleni. Tunapenda, lakini hatupendi hiyo kazi. Kwa sababu tunaijua hiyo kazi. Kwa wakati mwingine mwanaume anaweza akawa na hamu ya kusex na wewe, lakini akifikiria tu huyu mpaka afike huyu, shughuli yake nzito na mimi leo sina muda, anakuacha. Sio kwa maana hamu, lakini hataki kuingia katika huo mzozo. Kwa hiyo ukimuonyesha kwamba hauna haja wewe kuridhika, ila una haja yeye kuridhika, mwanaume anafanya tendo na wewe. Sasa hiyo ni trick pia mojawapo, kwa sababu anapoanza kufanya tendo na wewe, mwanaume anakuwa kishaingia na ile miemko, kwa hiyo ana uwezo pia akakuridhisha. Kwa hiyo in order kujiweka unataka kuridhika ili mwanaume akimbie asifanye hilo tendo, jiweke kama unataka kumridhisha ili mwanaume atake kuridhika, kumbe anakuridhisha wewe at the same time. Sio, umenielewa? Kwa hiyo muulize mume wako vizuri kwa utaratibu baada ya kufanya hizi huduma nyingine. Mume wangu, unahitaji pumziko langu, unahitaji huduma yangu, unahitaji nikufikishe? Muulize nikufanyie nini mume wangu upate kuniona kulala vizuri hapa. Unamuuliza maswali hayo huku mikono ipo katika maeneo mazuri. Si ushanielewa? Sasa hili ni jambo ambalo wanaume tunapenda kulisikia, kumuona mwanamke anataka kutustarehesha. Kuna mambo ni mabaya kuyasema katika namna ya tafasiri, lakini ni mazuri katika namna ya usiri. Wanaume tunawachukulia wanawake ni sehemu yetu ya starehe, sio sehemu ya kuwastarehesha. Kwa hiyo ukiweka hii katika kichwa cha mwanaume wako kwamba upo kwa ajili ya kumpa yeye starehe, mume wako ataifurahia ili tendo la ndoa katika namna ya kuzana na starehe yeye. Kumbe hapo hapo na wewe pia unafanyaje? Una starehe. Hii ndio namna ya kumpekua mumeo mpaka akupe tendo la ndoa hata kila siku. Mwanaume anaweza akakaa tu akasema, mke wangu leo sijisikii kufanya, naomba tu uninyonye. Mke wangu leo sijisikii kufanya, naomba tu unimassage. Mke wangu sijisikii kufanya, naomba tu unipapase.